Mishipa ya fahamu, hasa mishipa ambayo ya upumuaji, lakini ya mikono na miguu, ambayo inaweza kapelekea ulemavu wa ghafla ama kifo kwa mtoto. Lakini ugonjwa huu unaweza kumpata mtu yoyote, hata mimi au wewe mtangazaji, lakini hasa hasa inaonekana unaathiri sana watoto wenye umri chini ya miaka 15 sana sana. Na kwa hii kampeni kwamba tunadili sana watoto chini ya miaka 5 kufuatana na wale ambao tunaweza kuwafikia kwa sababu kwenye mazingira hatarishi zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo na kampeni hii inatekelezwa kwa kuwalenga kuongeza kinga jamii kwa jamii, tofauti na zile chanjo walikuwa wanazipata vituoni tangu akiwa na chini ya umri wa mwaka mmoja, anapata zile chanjo 4 za dhidi ya ugonjwa wa kupooza au polio.
Mm.
Lakini kwenye hii inalenga rika mpaka chini ya miaka 5, kimaanisha miezi 0 mpaka miezi 59.
Mhm. Sawa.
Na lengo ni kuwakinga wawe na kinga madhubuti, kwa sababu ugonjwa huu kwanza hauna tiba.
Mm.
Na kama hauna tiba, tiba pekee tulionayo sisi kama Wizara ya Afya na kupitia Shirika la Afya Duniani ni chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini chanjo zipo ambazo polio ina chanjo za aina mbili. Ina chanjo ya matone, lakini pia ina chanjo ya njia ya sindano. Sawa?
Mhm.
Lakini kwenye kampeni hii tunaitumia ni chanjo ya matone ambayo ukiangalia polio sasa kirusi viko virusi vya aina tofauti tofauti.
Mhm.
Na kwa sababu vina aina tofauti tofauti, chanjo ya matone inasaidia kupunguza karibu virusi vya aina ya kwanza na ya tatu.
Mhm.
Alafu hii ya sindano inamsaidia mtoto anapokuwa amekamilisha ile anapokuwa amepata chanjo ya tatu kwenye kliniki za kawaida, basi inamsaidia kwamba kuongeza kinga madhubuti kwa kushirikiana na ile aliyopata ya matone.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto tunasema sasa hivi ana kinga ambayo inaweza kumsaidia asipate madhara zaidi.
Mm.
Na uenezaji wa ugonjwa huu ni kwamba mtu anaweza kupata ugonjwa huu kwa kula ama kunywa kitu chochote ambacho kimechafuliwa na kinyesi chenye virusi vya polio.
Mhm. Mhm. Polio.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki hiyo, mtoto anaweza kupata kirusi kile kwa kunywa maji au kitu chochote au chakula ambacho kimechafuliwa na hicho kirusi kupitia aidha kwenye kinyesi, na kinapatikana sana kwenye kinyesi.
Mhm. Mhm.
Lakini kama mkoa tuna utaratibu wa kuchukua sampuli, tunafanya ufuatiliaji, tunazo vyombo ambavyo ni maalum kwenye timu zetu za afya kuanzia vituoni, kwenye jamii. Huwa tuna wataalamu wetu ambao wanafuatilia kama kuna mtoto wetu ambaye anaonekana ulemavu wa ghafla ambao unaweza kuwa unashabiana na dalili za ugonjwa huu.
Mhm. Naam.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo huu utaratibu unaendelea vituoni kama kawaida kupitia kwa waratibu wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo wa mikoa, halmashauri, lakini pia na wale wakuu wa vituo. Kwa mantiki hiyo ni kwamba utaratibu unaendelea kama kawaida, tunaendelea kuchukua sampuli, lakini pia na kuelimisha.
Mm.
Hata kama ikitokea mzazi ameona mwanae amelemaa ghafla wakati amezaliwa vizuri, anatembea, anakimbia, ghafla anaona mtoto hawezi kusimama, mtoto hawezi kushika chochote, mikono imelegea, ni kwamba huyu anataka atoe taarifa kwenye kituo cha afya kilicho karibu na yeye ili tuweze kuchukua sampuli.
Mm. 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 Mm.
Na sampuli tunaichukua ni kinyesi cha mtoto kile, sampuli mbili tunasafirisha kwa kufuata ule mnyororo baridi, kisiweze kubadilika kilivyotoka tumboni mpaka kwenye maabara ya taifa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mhm. Mhm. Asante.
Naam.
Ya polio nini na vile ambavyo kwa nini imewekwa chanjo za aina hizi tatu. Chochote cha kuongeza katika hilo ambalo Habibu alikuwa anatoa ufafanuzi?
Sina cha kuongeza zaidi ya nafikiri ataeleza zaidi, lakini kwa kifupi tu labda kwa nini ukiacha hizo chanjo alizosema zinatolewa kituoni kwa njia ya mfumo wetu wa kawaida, kwa nini sasa tunakuja na hizi za kampeni, kwamba tumesema kampeni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne sasa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba mwezi wa pili na tatu wenzetu Malawi na Msumbiji walipata mlipuko wa ugonjwa huu wa polio, ambapo ni muda tangu upande huu wa Afrika uliripoti visa vya ugonjwa huu.
Mm.
Kimsingi tulikuwa tunaelekea kuuondoa ugonjwa huu, na kama miaka 5 nafikiri hatukuwa hatujapata kisa hata kimoja kilichothibitika.
Mhm.
Lakini wenzetu Malawi na Msumbiji walipata visa vilivyothibitika, na hivyo mlipuko huo ndio ukaamsha sasa lazima kuwe na huduma za nyongeza za kuhakikisha kwamba watoto wanakingwa zaidi na ugonjwa wa polio.
Mhm. Mhm.
Kwa ndio maana nchi zile zilizoathirika ambazo ndio Malawi na Msumbiji zilianza kufanya kampeni hizo, na sisi tuliungana nazo.
Mhm. Mhm.
Na kampeni ya kwanza sisi kama nchi tulifanya kwenye mikoa minne inayopakana na hizo nchi ikiwemo Njombe, Ruvuma, Mbeya na Songwe, ambao tulifanya kampeni ya kwanza mwezi wa 3.
Mhm.
Na kampeni ya pili sasa tulikuja kufanya hiyo uliyosema ni mwezi wa 6 nafikiri mwanzoni, tulifanya nchi nzima.
Mm.
Mwezi wa 5,
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5, yes, mwezi wa 5 tulifanya nchi nzima, na ya tatu
Naam. Mm.
mwezi wa 9.
tukafanya mwezi wa 9 tarehe 18 mpaka 21 nchi nzima.
Mm.
Na hii sasa ya tarehe 1 ambayo tumeanza jana mpaka tarehe 4, hii ni ya 4.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wananchi wengine wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini tunafanya mara 4? Mimi nishapata mara 3 au kama ulivyoweza kuuliza.
Mm. Mm.
Ni kwamba wataalamu wanasema ukipata hali kama hizo za mlipuko basi viwango vya Shirika la Afya Duniani vinashauri lazima kufanyiwe kampeni ya kupatia chanjo watoto wote wanaostahili, basi isipungue mara 4.
Mm.
Yaani wafanye mara 4 au zaidi kwenye hilo eneo ambalo lina hiyo hatari ya chanjo ya ugonjwa wa polio.
Mhm.
Kwa hiyo hapa napoongea, nchi zile zilizoathirika nafikiri zimefanya kampeni inawezekana hata ya 5 sasa, inawezekana zitafanya zaidi ya hapo.
Asante, nitarudi.